Fencing ni mchezo ambao haufahamiki sana Kenya. Hapa Nairobi ni mchezo unaochezwa na karibu watu 75, ila kocha Stephen Okalo anataka mchezo huu utambulike zaidi.
Recognized.
Fencing kama mchezo mpya hapa, na vile wako imewasaidia, unaweza ona wana viatu, unaona wamechange ni watu responsible.
Mwaka 2012 Stephen alianza kutoa mafunzo ya mchezo huu. Leo hii fencing imewavutia watu wengi wanaotaka kujifunza mengi kuhusu mchezo huo. Mmoja wao ni Ashley Wangari, ni mmoja wa wachezaji 20. Wangari mwenye miaka 21 alianza fencing mwaka mmoja uliopita, ila tayari amefahamu mengi.
7, 8.
When I realized or when I heard about fencing, it somehow changed my life because when you step in that
Niliposikia kuhusu fencing, maisha yangu yalibadilika kwa kiasi fulani, kwa sababu unapoingia pale uwanjani ni kama umeingia kwenye altari.
place of fencing, it is like an altar.
Unastahili kuwa na heshima na adabu.
And on an altar, you need to give respect, you have discipline.
Ni mchezo wa kila mtu, kila mmoja anaweza kucheza.
It is for everyone.
Haijalishi wewe ni mume au mke, bora tu ujiamini.
Anyone can do it. It doesn't matter whether you're a lady or a gentleman. You can do it, provided you trust yourself and you believe that you can do it.